Bonsoir. Hii mambo ni ya leo leo. Njo vile mtoto alizaliwa humo Mulubumbashi. Ule mtoto pale anazaliwa, batu banaanza kumushangaa. Donc kusura utamwona sasa mtoto, me ukimwangalia kumaungo yake kusa mtu mkubwa. Njo banaanza kushangaa, huyu mtoto ni waje huyu anazaliwa? Eko licho moya, epu eko na meno tele mkinywa. Ni mtoto aje huyu? Pale batu weko na mshangaa shangaa, njo anaanza kusema. Ase mshinishangae, mi sina mtoto, mi niko malaika, Mungu njo ananituma. Anasema nikie nimeambie mufete attention, aisha kushirika sana, anataka kuharibisha dunia, ataharibisha dunia kushinda Sodoma na Gomora. Donc mufete attention kabisa. Kisha kubambia vile anakufa pale, banambeba sebende bamweke kumorgue. Ule mtoto analamuka tena, banamweka kumorgue, ase baprepare faso ya kumujika. Analamuka tena kule kumorgue, anabambia mishi kukuya juu ya mwe kunizika, pana mi nilikuya njoo ya kuya kumipatia habari yenye Mungu alinituma nayo. Mwache zambi na hii mambo muipartage kwa kila mtu. Ule ataipata hii habari yangu apartage kwa kila mtu. Ule atapartage atapata solution ya mambo yake. Ndio mambo yuko pale. Ndio pale na mimi napartage kwa kila mtu. Mama dunia inaisha. Tutembee mboka bwa Mungu vomia tukule hata matembela na Abu Dhabi ke kwenda kuingia manjia sio stahili ya zambi juu ya kukula manyama na kukula maliksi. Uko nasikia? Ndio mambo ile inapitikana Lubumbashi leo. Apre ule mtoto pale anamaliza kusema tu vile na anapotea. Habakumuona tena. Ndio mambo ya Lubumbashi.